Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024-2025 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na nje ya bara la Afrika ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha miamba ya soka pale nchini Algeria, MC Alger, ambapo MC Alger wataialika klabu ya soka Yanga Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania, mchezo wa kundi A, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Disemba 7 majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki pale nchini Algeria. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A katika mechi za mkondo wa kwanza ambazo zilichezwa, Yanga walikuwa wakicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman na kuweza kupoteza kwa mabao 2-0, lakini MC Alger walikuwa DR Congo wakicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe na kuweza kutoa sare ya 0-0. Kwa tunaona kwa upande mwingine MC Alger wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 1, wanakwenda kukutana Yanga Sports Club walio katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 0. Sasa kuelekea katika mchezo huu, ngoja tukawafahamu hawa MC Alger ni klabu ya aina gani? Je, klabu ya soka Yanga Sports Club watakwenda kukutana upinzani wa aina gani pindi ambapo watakwenda kukutana na klabu ya soka ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria? Fahamu klabu ya soka ya MC Alger ni klabu kongwe kutokea katika nchi ya Algeria, kwa sababu klabu hii ya MC Alger ilianzishwa mwaka 1921. Kwa hiyo kwa sasa klabu hii ina miaka 103 tokea ianzishwe. Na klabu hii kwa upande mwingine wamepewa jina ya utani wakiitwa The Doyen, wakiitwa The People Club, kama ambavyo tunafahamu Yanga wanaitwa timu ya wananchi. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanaopiwa wanaitwa The People Club, yani wenyewe pia ni timu ya wananchi kwa pale nchini Algeria. Kwa upande mwingine klabu hii kwa sasa kocha wake mkuu ni Patrice Beaumelle. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni klabu kubwa. Na MC Alger msimu uliomalizika 2023-2024 walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria wakikamata nafasi ya kwanza kati ya timu 16, ndio maana wakaweza kwenda kucheza group stage ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kucheza mechi zile za mchujo. Nafahamu kwa upande mwingine klabu hii historia katika michuano ya CAF ni kama ifuatavyo. Fahamu kunako kombe la shirikisho wamewahi kushiriki mara 4, ambapo katika mara 4 hii wameshiriki 2007, 2008 na 2015, na katika mara hizi zote walishia katika raundi ya kwanza. Lakini mwaka 2017 katika kombe la shirikisho walifika mpaka hatua ya robo fainali. Lakini historia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameshiriki mara 9. Katika mara 9 ambazo wameshiriki, mwaka 1976 ndio mara ya kwanza kushiriki, wakawa mabingwa wa kombe la CAF Champions League. Lakini 1967 wakaishia robo fainali, 1979 wakaishia raundi ya pili, mwaka 1980 wakaishia robo fainali, 2000 wakaishia raundi ya kwanza, 2011 wakaishia raundi ya hatua ya makundi, 2018 wakaishia hatua ya makundi, lakini 2021 wakaishia robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mafanikio makubwa kunako michuano ya klabu bingwa, wamewahi kufika robo fainali mara moja, wamewahi kufika kwa upande mwingine nusu fainali mara, wamewahi kufika robo fainali mara tatu, lakini hawajawahi kufika nusu fainali, lakini wamewahi kutoa ubingwa Mwaka 1976. Kwa hiyo tunaona kunako Champions League wameshiriki mara 9, CAF Confederation Cup wameshiriki mara 4. Kwa hiyo mpaka sasa kunako CAF michuano yake wameshiriki jumla mara 13. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni klabu Kongo. Na msimu huu kunako ligi kuu ya pale nchini Algeria wapo katika nafasi ya pili, ambapo sote tunafahamu nafasi ya pili hii wamecheza mechi 10, wakishinda mechi 4, wakitoa sare michezo 5 na kupoteza mchezo, wakifunga magoli 8 na kuruhusu mabao 6, wakiwa wana faida mabao 2 na alama 17 kunako nafasi ya pili. Na kinara ni CS Constantine ambaye ana alama 18. Kumbuka CS Constantine ndiye mpinzani wa Simba katika hatua ya inayofuatia pale nchini Algeria. Kwa tunaona Simba na Yanga wanakwenda kukutana na timu ambazo zinafanya vizuri pale nchini Algeria. Simba anakutana na anayeongoza ligi CS Constantine akiwa na alama 18, Yanga anakutana na MC Alger mwenye alama 17 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu kutokana na ubora ambao wana MC Alger, hususan historia kunako michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mechi hii inatarajiwa kuchezwa kama tulivyokuambia hapo awali ni Disemba 7 na itachezwa saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na tayari Yanga wameanza maandalizi kwa ajili ya mchezo huu.